Makao makuu ya hospitali ya Aga Khan nchini iliyoko Dar es Salaam ipo katika mazungumzo ya mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF kuangalia namna ya kurejesha huduma hiyo katika hospitali hiyo iliyositishwa mwaka 2012. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa tiba na afya Dr. Ahmed Jusabani katika mkutano wake na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam kuhusu uboreshaji wa huduma zake kwa wagonjwa.
Aga Khan ilikuwa ikipokea bima ya afya ya NHIF hadi 2012, na wakati huo kulikuwa na tatizo kidogo ambapo tulisita kuchukua bima ya afya ya NHIF. Na tunajitahidi uwe ni mfumo wa rufaa wa afya ambapo wananchi waweze kupata huduma kwa bei wanaweza kulipia. Wagonjwa 300,000 kwa mwaka jana walipata huduma za afya kwa kutumia bima ya National Health Insurance katika vituo vyetu zaidi ya 20 vilivyokuwa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hospitali ya Aga Khan pia tunapokea wagonjwa wa NHIF ambao ni wabunge wanaendelea kupata hizi huduma huku. Na sio kwamba tumekataa au vipi, lakini tuko katika majadiliano ya hali ya juu sana na bodi ya National Health Insurance na bodi ya Aga Khan Health Services duniani. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, tunaangalia jinsi gani ya kuweza kuboresha.